Mwanamuziki Harmonize leo ameachia project yake mpya, nyimbo mpya ambayo inajulikana kama Vibaya. Ni nyimbo ambayo ukisikiliza ndani yake imebeba maneno mengi sana ambayo yanasemwa sasa hivi kwenye media mbalimbali kwamba kuhusiana na mahusiano yake. Leo ninaye bro kuizungumzia wimbo wa Harmonize ambao imetoka muda mfupi uliopita, inajulikana kama Vibaya. Bro, mambo vipi?
E bana, safi.
Kama kawaida.
Mambo yanasemaje?
Fresh bwana, mambo vipi lakini?
E bana, fresh kabisa.
Bwana, wimbo wa Harmonize mpya Vibaya ni wimbo ambao umetoka muda mchache uliopita, lakini maneno yamekuwa mengi sana kutokana na mistari ambayo ameimba Harmonize mle ndani, matukio ambayo yalikuwa yakimuhusu hivi karibuni. Kwa upande wako ulivyosikia, unaweza ukaizungumziaje?
Nyimbo mzuri kama Harmonize tunavyomfahamu, huwaga akosei kwenye kuimba. Dogo anajua kuimba sana, anajua kuandika. Na nyimbo kama hizi kwake ndio kidogo ambazo zinampitisha kwenye media na kila kitu. Tukizungumzia nyimbo kama nyimbo, nyimbo kwangu mimi ni bora zaidi ya bora. Na ndio maana tumeangalia hapa muda si mfupi, tumeangalia muda dakika kadhaa tu, kuna vitu vingi vimefanyika. Ina maana imeitika vizuri. Lakini nyimbo imebeba maamuzi fulani hivi kama ya tension ambayo imetokea hapa wiki mbili wiki tatu nyuma kuhusu swala sijui la Kanani la Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala. Unajua muziki unahitaji idea nyingi sana. Muziki unahitaji uumize kichwa sana. Na ndio maana unakuta wasanii wengi sana ambao wapo wanashindwa kutumia fursa. Unajua maana fursa? Yaani ukipewa fursa utakuwa uitumie kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sekeseke la Harmonize na Kajala kwangu mimi kama mimi sijakubaliana na jinsi tension za mtandao zinavyoenda. Mimi siwezi kuamini kama Harmonize na Kajala wameachana. Iko kitu hakipo kwangu mimi. Mimi sio zwazo ujue. Na mimi sio mjinga mjinga kusema eti ukinipa tu kitu pap basi nitakitiki muda huo, hapana, najaribu kukifanyia kazi. Mimi kama mimi ni Konde Gang. Ni msanii. Yaani mimi ni Konde Gang na ni msanii ambaye namsupport sana kwa sababu tumetoka wote njia moja. Ila kwa namna moja au nyingine njia anazopita kwangu mimi napenda sana kwa sababu muziki unahitaji tension. Muziki unahitaji muda wote kuzungumziwa. Muziki unahitaji muda wote mtandaoni, mtu akifanya hivi mtu anaona. Muziki unahitaji yani hata mtu akisikia bana kuna kitu fulani ndio mabando sasa hivi yamepanda kwa namna moja au nyingine, lakini mtu yuko tayari kwenda kuchukua vocha aweke ili aone iko kitu ambacho Kajala na Harmonize kimefanyika nini. Kwa upande wangu mimi sio zwazwa, mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu, mwoga ninajielewa na uoga nafuatilia vitu deep kama deep. Yani nafuatilia vitu kiumakini zaidi. Huwezi kuniambia eti leo kesho na eti leo hii eti Harmonize na Kajala wameachana. Wewe umemsikia Harmonize anaongea? Umemsikia wewe Kajala anaongea? Umeshamwona Harmonize anaongea? Wewe ni mwandishi, ushaenda kumoja Harmonize kwa namna moja au nyingine akaongea? Aweza kwa moja Kajala anaweza kaongea? Na huyo Kajala unajua mpaka sasa hivi yuko wapi? Au unafahamu Harmonize mpaka sasa hivi yuko wapi? Wewe ni mwandishi, sidhani kama unajua Harmonize yuko ofisini kwake au yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Wanajua wao kweli. Yaani ukweli wa mapenzi yao wanaojua wao na siri ya moyo wao. Sisi kama sisi tutabaki kuwa watu kama watu fulani hivi. Yaani tukienda huku tunaenda, tukipelekwa huku tunapelekwa kwa namna moja au nyingine. Hapa katikati vijitokeza vitu kibao kibao tu, viko wapi sasa hivi? Na vikuwa na ukweli ndani yake. Sasa mpaka leo tunakuja kuambiwa eti kama mimi hapa nimekaa wiki mbili sijui wiki moja nyuma nimefungua simu yangu naona sijui Harmonize na Kajala wameachana. Hivi si wajinga au? Mapenzi yao hayana hata miezi 8, hata mwaka hayana. Unaelewa sijui? Na jinsi gani wale jamaa unavyoona unavyopendana kwa namna moja au nyingine. Alafu mtu ni mtu tu anaposti sijui eti hizi message sijui za Harmonize alikuwa anamtongoza mtoto wa Kajala sijui hizi nini hizi nini.
Rayvanny.
Sijui ndo Rayvanny sijui anamuita, mimi sijui. Unaona bwana? Kwa sababu simfuatiliaje sana. Ila nimeona tu post zake alizo post. Unajua nikwambie kitu bro. Kama hujui hujui tu. Sawa? Kama hujui hujui tu. Mara ya kwanza alimdhalilisha mtoto wa watu kutuma picha za ngono. Sawa. Sawa na miaka 19 kama ulivyoongea sijui mtoto mdogo. Sasa tuangalie mtoto mdogo. Si walielewana wenyewe. Lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Kuzituma zile picha za ngono kwenye media. Maana yake nini? Yaani wewe kama mwandishi, yani unatoka na mdada ambaye tayari umesha approach na moja nyingine, alafu mwisho wa siku unakuja kumtupia kwenye mitandao. Unajua zile? Unamaanisha nini? Wewe ni mwanaume kamili? Mwanaume jasiri? Tumefundishwa hivyo sisi watoto wa kiume.
Mwisho wa siku sio yeye yani anatudhalilisha hadi sisi huku. Si ndio bana?
Yaani Rayvanny ndo anatudhalilisha sisi.
Ambao ni mafans. Yaani Vani anatudhalilisha hadi sisi ambao ni mafans. Mara ya kwanza alimkosea mtoto wa watu, sasa hivi anamkosea mama yake sijui na mtoto sijui message sijui za nini za nini. Kwa hiyo inaonekana sasa nani Harmonize kala mtoto kala na mama. Wewe unaweza kuamini kwa kitu? Unafikiri huyo Kajala hana akili? Huyo Harmonize hana akili? Kwa hiyo wasitumie tumie hizi kikikiki zao za ajabu ajabu afu mwisho wa siku zikawapoteza kwenye game. Sawa bana. Rayvanny ni msanii. Anatakiwa afanye kazi kisanii. Sawa? Sio kupost post message, whose message? Message inahusiana nini kwenye muziki?
Kutokana na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea sana sana umetoka kuzungumzia, lakini unaonekana kama yani bado haujaamini kama inawezekana ikawa kuna utengano kati ya Harmonize na Kajala. Lakini kwa message ambazo zimetumwa na mambo vile ambavyo yanaenda, unaweza kuona kabisa hii ngoma iko deep, kwa sababu hata Harmonize hapa juzi kati alionekana kwamba alifuatwa na waandishi wa habari kuulizwa kuhusu swala hili, akaonekana kupanic na maneno kama yalisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, zikaonekana sauti zake.
Swala ni moja, swala ni moja. Walioposti ule uchafu ni akina nani? Nakuuliza swali. Walioposti ule uchafu wakijua watamharibia Harmonize ni akina nani? Si upande wa pili ambao walikaa wakaona bora tufanye hivi. Alafu mwandishi, kwa nini mtoto wa mwachi afanye maisha yake? Sote binadamu, sote tunapambana, sote tunatafuta. Lakini kijana mwenzako unavyomwona amepata, na wewe jifunze kwa nini mwenzangu amepata ili na wewe upate, sio unamchukia. Sasa upande wa pili, haya yote wameyataka wao. Wewe umemsikia Harmonize anajibu, umemsikia Harmonize anaongea. Upande wa pili ndio amepost ile pumbavu. Alafu bado waandishi wanaenda ofisini kwake wakamuuliza, sasa ukamuuliza nini tena? Ikiwa huo pumbavu umepostiwa upande wa pili, si ndio? Na wamemtumia mtu wao ambao wanaamini kabisa atakuwa sahihi kufanya hivyo vitu. Si unaelewa? Alafu waandishi hao hao au waandishi wengine hao hao waende kwa Harmonize wakamhoji kuhusu hii kitu. Wewe ungefanya kwa kitu? Kwanza umemchafua, sawa? Alafu waandishi bado mnataka mkachukue habari zingine ili muweze kumchafua tena. Si ndio? Hivyo vitu havina ukweli ndani yake. Wao kama wanapigana kwenye mziki kwa njia za kumchafua chafua udogo, mziki hauwezi kusurvive kwa staili hiyo.
Sasa kwenye nyimbo hii mpya Vibaya, inaonekana Harmonize mwendani amelalamika sana kwenye mistari yake, yani anaonekana kama yuko deep na kitu ambacho kimetokea. Unaweza ukazungumziaje ile mistari ambayo ameimba mle ndani? Nahisi kabisa yuko kwenye hisia za kweli ya yeye kuachwa na Kajala.
Narudia tena. Mazuzu atabaki kuwa mazuzu, wanayejielewa watabaki, yani wanayejielewa watabaki kwenye upande ambao unajielewa. Sawa? Narudia tena. Mambo yote ambayo yametokea kwenye sekeseke mtandaoni, jibu lake ndio ile hapo ulilosikia leo.
Ngoma hii ndio hii ndio ilikuwa inaandaliwa.
Biashara imeisha. Hii ndio lilikuwa jibu lake. Sawa? Walifanyaje management yake? Kamati kuu ilikaa vipi? Wakaandaa hii tension na kila kitu ili kuipush hii ngoma. Unajua muziki wa sasa hivi kidogo lazima kuna vitu fulani afu ndo unajua zile. Sio watu upande wa pili wanatumia nguvu kubwa, mara kupost picha za ngono, mara wanapost message sijui inakujaje, maana yake na wao wanataka kidogo waonekane kwa sababu dogo kaliteka jiji, au sio bwana? Akilipeleka huku watu wanaenda, akilipeleka huku watu wanaenda. Very good. Safi kabisa. Kwa sababu tulikuwa tunasumbuliwa na vitu kama hivi. Hatuwezi kuona geni. Kuna wasanii kibao wamepita hapa. Washafanya mambo mengi ya ajabu ajabu, tena hata dogo hajawahi kufanya. Mtu yuko chooni ameposti picha anatupia. Au sio bwana? Mtu yuko kwenye ndege anaposti picha anatupia. Au sio bwana? Anakaa kwenye media anaongea vitu ambavyo kesho kutwa anatoa ngoma ina push na mambo yanaenda sawa. Lakini hivyo vitu vyote vilivyotokea vilikuwa vina ukweli wowote. Unaelewa? Kwa hiyo dogo ana akili nyingi sana za kucheza kwanza na upande wa pili, afu za kucheza na mziki wa Dar es Salaam unahitaji nini? Ukiacha kwanza na Tanzania, Bongo hapa kwanza. Kwa sababu mziki ukishakubalika hapa Bongo hapa, huko mikoani huko yani tiki tu. Au sio? Alafu mbaya zaidi, au sio bwana? Wewe mwenyewe dogo unamuona jinsi gani anapopambana? Wewe ushamuona dogo anatumia tumia wewe ushamuona dogo amekaa kwenye media anaanza kuongea ongea vitu vya ajabu? Ushamuona dogo anamzungumzia mtu yeyote ambaye wewe unamfahamu kama ni msanii? Yeye ukishamuuliza na kwambia hana tatizo lolote, peace and love, mambo mengine yaende. Au sio bana? Mara mwisho umeona hapa dogo amemtoa anatukana kwenye vinyimbo nyimbo vya ajabu ajabu hapa. Dogo kaka kimya. Lakini kama wengi kwa wale wasanii wale ambao wengine wale kama wa upande, yani wa upande fulani, basi ndo angetumia chance Ya kukaa kwenye media kuanza kulopoka lopoka vitu ambavyo havieleweki. Au sio bana? Lakini dogo amekomaa, dogo anajielewa, dogo amelelewa vizuri kule upande wa pili, na huyo mtu anayedai amemsaidia, lakini na yeye ameona vitu vingi kwamba sasa hivi nikiwa peke yangu naweza nikafanya hivi. Wewe mwenyewe bana una watoto na familia. Mtoto ikifika umri fulani anatakiwa akafanya mambo yake. Iwe isiwe, huo umemsomesha, huo hujamsomesha, huo umempeleka Ulaya au hajaenda Ulaya. Mtoto akishakuwa umri wake ukifika anatakiwa akaandae maisha yake mengine, kwa sababu tayari kashakomaa kiakili. Sasa wewe baba una maendeleo nini?
Kuna mstari Harmonize anakuambia kwamba asiyenipenda mimi na wewe basi hakupendi vile vile. Mstari ule pale unaweza uangalia labda kwa undani zaidi, alikuwa akiwagusa wakina nani hasa ama akiwalenga wakina nani hasa?
Tunarudi pale pale. Issue iliyokuwepo hapa ni pande mbili. Haya yote yanayotokea kwa sababu ya pande mbili. Umeelewa?
Yaani Konde Gang na Wasafi.
Na huo upande wa pili, Wasafi unazungumza wewe. Huo upande wa pili huo. Sawa? Issue iko vipi? Ule mstari dogo amemaanisha kitu fulani kwamba asiyempenda yeye hata yule hatompe. Maana yake iko hivi kwamba propaganda zinazoendelea na upande wa pili mambo wanayofanya ile yote maana yake hawampendi huyo Kajala na mtoto wake pamoja na Harmonize. Kumbuka kipindi cha nyuma walishapelekana hadi polisi. Sawa? Kipindi cha nyuma walishapelekana hadi polisi. Sasa wewe unafikiri huyo Kajala atapendwa na nani? Kama
Wewe wanataka kumtumia labda kibiashara ama vipi?
kibiashara ndivyo wanavyo, yani hiyo biashara ndio inafanyika sasa. Sio unataka kumtumia, ndio inafanyika sasa. Lakini ukweli huo kwamba unafanyika ile biashara na huo ukweli kwamba kuna watu wanataka kufanya ile biashara wanaojua wao. Mimi hapa siwezi kukuthibitishia wewe au siwezi kuwathibitishia mafansi eti kwamba Harmonize ameachana na Kajala. Mimi sijui ukweli wao. Na ndio maana kila siku tunaongea mitandao muda mwingine inatupotosha. Kwa sababu tunaamini vitu vya kipumbavu au tunaamini vitu vya kijinga kuliko kufuatilia nchi inajengwaje na maisha mengine yanaendaje. Wale wasanii wana maisha yao, wana kila kitu. Mimi nawe bando hapa GB moja sasa hivi 2500 3000. Ukisikia Harmonize na Kajala wameachana, wewe unaenda kukimbilia bando unaanza kuweka. Kama una akili huwezi kufanya hiyo kitu. Sawa. Na ndio maana mimi sifuatilii huo upumbavu wala huo upuuzi. Ila ninachofuatilia mimi ni kazi za Konde Gang. Full stop. Wewe post message, wewe post picha za uchi, wewe post unachokijua wewe, ila mimi hisia zangu nikilala nikiamka namsikia tu Konde akiongea na fly. Ngoma zake zinapenya na mwenyewe umeona katikati hapa tumeteka YouTube hapa muda mwingi tu. Ile ngoma nini ile inaitwa ile nini sijui ile ngoma ya Harmonize aliyopiga na Angela ile inaitwa
Ngoma moja kali sana.
nini inaitwa Night sijui nini. Mbona kilichofanyika mule? Ngoma simple, au sio bana, video simple, mazingira tulioondoka nayo, au sio bana? Kwenda huko Zanzibar mwenyewe umeona, lakini mwisho wa siku ngoma imepenya. Dogo iko simple tu. Au sio bana? Kwa sababu kila mziki au kila ngoma ina video yake, mjomba, au sio bana? Usiforce kupaka paka malasa sijui marangi, una force sijui kuvaa maguo maguo kibao, sisi hatutaki mambo hayo. Umeelewa? Sisi tunataka mziki mzuri, hatuhitaji majungu, hatuhitaji kelele, hatuhitaji sijui nini, hatuhitaji nini. Kingine wamwache mtoto afanye kazi. Kwani sasa ametoka upande huo huo? Au sio bana? Sasa ametoka upande huo huo, wamwache afanye kazi. Na wewe ambao umepewa hiyo studio, fanya kazi uonekane. Usio una post post message, una post post picha za uchi haziwezi kukusaidia. Fanya kazi na vijana wako, toa vijana wapate mziki, na wewe mwenyewe toa mziki mzuri upenye. Sasa wewe kila siku hujatoa hata ngoma na huko next nini sijui uko wapi sijui uko hata ngoma moja hujatoa. Umetoa ngoma tu ya msiba msiba hapa katikati leo unakaa umeona uko kimya, si ndio bana? Umeanza kupost vitu vya kijinga. Pale humuumizi Harmonize, pale humuumizi, pale unamuumiza huyo ambao sijui demu wako sijui ambao ulipost picha za uchi, mimi sitaki kujua sijui demu wako sijui ndio mnatumiaga kibiashara, mimi sitaki kujua. Ila kikubwa pale amemchafua yule yule demu wake na amemchafua mama yake demu wake.
Yaani Paula huyo na Kajala.
Yaani mimi leo hii nimwaminishe labda rafiki yangu kwamba Harmonize ametembea na baba na mama. Huyo ninayemwambia anajisikiaje? Anaweza kaamini kweli kwa kitu? Alafu kama kuna vitu vyenu vinavyoendelea kipindi cha nyuma, au sio bana? Hayo ni mambo yenu binafsi. Mbona dogo ajibu? Mbona dogo apige kelele? Kwa sababu upande wa pili wamepost upumbavu. Alafu mwandishi anaenda ofisi ya Harmonize akamuoji. Akamuoji nini sasa? Kama ukweli nyinyi simeshaamini ukweli kuna message, basi aminini ukweli. Lakini ukija kwangu tena ukataka kunioji au ukaenda kwa Harmonize ukaenda kumuoji, hapo unatafuta matabaka.
Lakini hii story ambazo zinasemekana kwamba kuna picha ambazo za utupu za HARMONIZE, unaziamini kama hizo picha kweli zipo?
Kwani picha za utupu sisi tumeshazoea? NANDY sasa tupie picha za utupu hapa. Diamond sasa tuma picha za utupu hapa. Au sio bana? Akina Wema Sepetu kila siku na picha za utupu, akina Amber Rutty kila siku tuna picha za hivyo vitu tushazoea. Sawa bana? Ila ukweli uko vipi au ukweli anaojua nani? Ukweli unaojua wao. Ila HARMONIZE hizo picha sijui za uchi, sijui picha sijui za ngono, sijui picha za nini sijui. Dogo anamvujishia tu mambo yake ili aweze kufeli. Ila ndo kwanza
Sasa mbona kwenye ngoma yake, kwenye nyimbo hii ameimba kwamba hizo picha za utupu hata ukiziposti mimi haitakusaidia chochote. Kwa hiyo inamaanisha hizo picha zipo.
na hata utupu wako hautokusaidia chochote. Usiongelee hichi tu, ongea na jinsi alivyomwambia yule. Maana yake ni kwamba, si ndio bana, vinavyoendelea visikuingie kichwani, na hata mimi vinavyoendelea visiniingie kichwani, na hata kama kuna tatizo lolote kati ya mimi na wewe, basi tabaki moyo wako na moyo wangu. Ndio maana yake bana. Kuna kingine?
Anakwambia hata kama kuna mabaya nimekufanyia, lakini pia kumbuka na fadhila ambazo nimezifanya. HARMONIZE anataka kujaribu kuzungumza nini hapa?
Jibu nimeshakupa toka mwanzo. Vurugu zote za wiki mbili nyuma kwenye mitandao, vurugu zote walichokitarajia watu au wao ambao wamekipanga, ndio jibu lake tumelipata leo.
Jibu limekuja leo kuhusu ngoma.
Leo kuhusu ile ngoma. Yes.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni ngoma itoke.
Shida sio ilikuwa ngoma itoke, ila nyinyi si mmemprove kwamba wao wameachana, na yeye katumia fursa hapo hapo.
Kwa hiyo kateleza.
Nyinyi mmemwambia HARMONIZE ameachana na Kajala.
Lakini jambo lingine ambalo nataka nizungumze na wewe bro, kwa sababu inasemekana huu mzozo wote ulitokea baada ya HARMONIZE kushadadia ile clip ya kwanza ambayo ilipostiwa, HARMONIZE kuonekana kama alisimamia sana mpaka kutaka kumpeleka RAYVANNY hadi mahakamani na issue ikapotea, lakini watu hawajajua ilipotea vipi. Lakini hadi viongozi wa Wasafi, nazungumza Salam na Babtale, ni watu ambao walienda mahakamani kusolve hii issue. Kwa issue nzima ambavyo ipo ilivyotokea mwanzo na mpaka sasa hivi, unahisi kweli pana kiki hapa ama hii ngoma iko serious mzee wangu?
Kwanza umeniambia HARMONIZE alishadidia sana ile kesi. Kwani HARMONIZE mpenzi wake nani? Si Kajala.
Kajala.
Kajala mtoto wake nani?
Paula.
Sasa unategemea kama mwanaume au kama father afanyaje?
Lakini mtoto si mkubwa.
Sawa, mtoto mkubwa. Kwa nini umeposti picha za uchi? Mtoto mkubwa. Na tufanye mmekubaliana. Mmefanya style zenu. HARMONIZE ya kuwepo, wala mama yake ya kuwepo. Wewe kilichokufanya uzitupie zile au uzivujishe zile clip ni za nini yani kwa mfano?
Lakini ile ukiangalia ilikuwa sio za uchi kihivyo, kwani watu wamekutana tu kwenye gari.
Okay, sawa. Tufanye sio za uchi. Kwa nini kujipiga yeye na boxer yake akatupia? Yes, ana maumbile. Angekaa chumbani kuna simu, akachukua simu akajipiga kwenye box au kwenye mwili wa boxer pap, afa akatupia. Kwa nini alichukua ile picha ya yule mwanamke ambaye amemrubuni kwa namna moja au nyingine, mwisho wa siku akaona hii ndio njia ya kumharibia HARMONIZE. Yaani unajua hii shida yote hii ni kumharibia HARMONIZE. Baba, Mungu akishafanya hivi, yaani akishanyoosha kidole, hata uje na mapanga na mabunduki, yule yule Mwenyezi Mungu atamshusha huyo. Sasa hawa wanatumia nguvu kubwa. Sawa? Narudia tena. Umeniuliza swali kwamba HARMONIZE alishadidia ile kesi. Wewe kama wewe, Father House, ungefanyaje kwa kipindi kile? Mtoto alikuwa yupo kwenye tension kubwa, asoba na akapewa ulinzi na usalama kidogo, maana asije akajifanya vitu tofauti, maana issue ilikuwa kubwa. Unaona bana? Kwa hiyo HARMONIZE kama HARMONIZE unafikiri angefanyaje? Sio HARMONIZE, hata ingekuwa mimi ningesimama kama father. Na maana yake sio kumpeleka sijui RAYVANNY polisi, hapana. Haya, tufanye HARMONIZE asinge kuwepo. Huko polisi wasingeenda kwa ile video. Si wangeenda? Okay, tufanye kama kwa mfano bazangu Prince Funk Majani. Rais ndo angekuwa bado yuko na wife material, au sio bana? Na mtoto yule pale, na yule RAYVANNY kafanya vile. Ina maana P Funk angefanyaje? Akae kimya? Hata yule mtoto amemkuta au wa kwake. Yes, ndo mlezi.
Sasa mbona P-Funk alikausha lakini HARMONIZE hakukausha? Na kale P-Funk ndo baba mzazi.
Ndio maana narudia tena. Sawa. Tunatofautiana kiakili na kimaadili. Kama wale upande wa pili wanatumia nguvu kubwa kumchafua mtu kwa picha tofauti tofauti na message, au sio bana? Na upande huu unatumia akili kwa namna moja au nyingine ili kuachana na hizo tension zao. Umeona tofauti hapo? Si ndio? Kwa hiyo unataka kuniambia HARMONIZE hana mengi upande wa pili?
Akisema asimame kwenye media nikuuliza wewe mwandishi, hana mengi? Eh? Hana mengi yule mtoto? Sema watoto wa Kimakonde wamefundishwa, sawa bana, nidhamu na heshima, kumheshimu yule mtu ambaye anakupa ugali au kumheshimu yule mtu ambaye anakuthamini. Lakini HARMONIZE tukisema hakai kwenye media, Clouds hasemi hateme cheche. Dunia inasimama hii.
Hatari. Kwenye ngoma mpya kuna mstari mwingine mwishoni mwishoni anakwambia kwamba mchunge sana mwanao na huko, yani amchunge sana Paula na huko ambako yupo sasa hivi. Na HARMONIZE ana wasiwasi gani hapa mpaka kaongea mstari huu kuhusiana na Paula na huko ambapo yupo?
Narudia tena. Vyombo vya habari, waandishi wa habari, media mbalimbali, radio mbalimbali na kila kitu mbalimbali wameshaaminishwa kwamba HARMONIZE ameshaachana nani na Kajala. Na nyinyi waandishi mmeshawaaminisha mafansi kwamba upande wa pili wanatumia kibiashara kwa Kajala na mtoto wake. Nyinyi vyombo vya habari mmewaaminisha mafansi ambao hawalikuwa hawajui chochote kwamba huyo huyo Kajala amepelekwa Dubai na RAYVANNY. Maana yake anatumia pesa za baba mkwe. Si ndio? Nyie mkatuambia tena. Nyie mmetuambia tena, si ndio bana? Kajala yupo upande wa pili na mtoto wake yupo na RAYVANNY. Nyie hapo. Sasa yule kama msanii ambaye ni kioo cha jamii akatumia tusi hilo hilo ambayo nyinyi mmemtukana kwa namna moja au nyingine, akagonga hii ngoma.
Ngoma imetoka.
Sasa mimi na wewe ndo tunarudi kule kule, yale maneno na hii ngoma ndo tumeweka pamoja. Umeelewa sijui?
Sema hiyo ngoma kali.
Sio ngoma kali. Ngoma yani ngoma ya kinyama. Au sio bana? Yaani ngoma ni shoti, inapiga shoti mpaka sehemu zingine zile za upande wa pili kule.
Hatari.
Umeelewa sijui? Yani
Alafu pale kwenye cover nimeona design kama ameweka miguu ya Kajala kwenye cover, yani HARMONIZE na Kajala.
sasa ndo nakuuliza wewe mwandishi. Ngoma kali na mambo yote yaliyotokea hivi, management ya HARMONIZE itakuwa na ujasiri wa kuchukua miguu ya huyo Kajala ambao nyinyi mmetuaminisha ameachana naye akamweka pale kwenye ile ngoma au kwenye ile cover? Yaani mimi nimeshaachana na demo wangu, naendelea na maisha yangu, alafu ninatoa ngoma kwa mfano kama alivyofanya huyu, ametoa ngoma kama ya kumbilizi hivi yule wa wife, si ndio? Lakini huyo huyo alitoa ngoma amechukua yule yule anayemwimbia kamuweka pale. Wanataka kuniambia management ya Konde Boy haina akili? Kwa nini akuchukua miguu ya RAYVANNY akaweka? Kwa nini akuchukua miguu ya Chibaba akaweka? Kwa nini akuchukua miguu ya mnyama akaweka? Kwa nini akuchukua miguu ya Mjerumani akaweka? Au sio bana? Kwa nini akuchukua miguu ya Jembe ni Jembe akaweka? Narudia tena, mziki ni duara. Mpaka alifunge duara pap, lazima utumie akili. Sasa kuna wengine hawajafika hata robo, hata nusu. Unaelewa sijui? Na kuna wengine ndo kama ninavyokuambia, unatumia nguvu kubwa kumharibia mtoto au kumharibia dogo janja ili afeli kimzi. Chukua hii.
Wanataka arudi Mtwara.
Sasa Makonde akija Dar es Salaam narudi Mtwara, nani kakwambia wewe? Eh? Yaani Makonde akishafika kwenye hili jiji ni kusurvive tu. Iwe mvua, iwe joto, iwe maji, iwe mvua ya mawe, iwe nini, mpaka kieleweke. Umeelewa? Sasa dogo hawezi kurudi. Ndio ameshamia hapa.
Mbishi.
Kwanza biashara ndio imeshaisha.
Wanamuita Panya siku hizi bwana.
Panya.
Jina lake jipya.
Panya wa mjini. Kuna clip moja itoka hapa. Panya yuko na mapaka na watingisha tingisha. Sasa paka anamkimbia panya. Wewe ujiulize kwamba yule panya ni hatari. Yule panya buku kweli. Umeelewa sijui? Tena panya panya yule yule, na ndio maana mkwambia mwenyewe kabisa panya. Au Mrs Panya. Unaona Mrs Panya? Alimjibu yule mjomba nani yule sijui yule mwenye ndevu ndevu kidogo yule. Au sio bana? Unajua management inajielewa, lazima kidogo uwe makini na unachokifanya. Unasoma? Usimwendeshe mtoto kwa maslahi yako. Msiuendeshe mziki kwa tension zenu. Uendesheni mziki, sawa bana, mwafundishe mafansi, mwafundishe wananchi nini mnaimba, mwafundishe watu ambao wanaumwa hospitali wakisikiliza pale nini unaimba, mwalizishe watu ambao wako jela, mwalizishe watu ambao wameshapigana vita wamevunjika miguu wako hospitali, mwalizishe watu ambao wameshapata shida ambao wako sehemu tofauti tofauti. Si ndio? Sasa wewe mimi ni mtu anakaa kwenye media anaongea matusi tupu. Wewe mtoto wako unaweza ukaweka nyimbo sebuleni? Eh? Nyimbo matusi tupu. Yaani ni matusi juu ya matusi.
Matusi ya nini? Mbona Konde hatumii tusi? Konde anatumia mziki mzuri, mororo. Au sio bwana? Unaingia kwenye masikio hata kama uko umelala umevurugwa na baby. Au sio? Umeona ngoma hii?
Ngoma kali.
Vibaya mno.
Vibaya, afu nyimbo inaitwa Vibaya.
Sasa ndo tumekuja kufunika message zao, tumekuja kufunika picha zao, tumekuja kufunika na ile nini sijui ile nini ile sijui guest yao ile. Umesoma?
Guest yao.
Hii ngoma.
Guest ipi hiyo?
Wa Zimbabwe, unajua Zimbabwe?
Zimbabwe ile next level.
Ushaelewa. Mimi sijui ni label.
Kwa hiyo ile imekuwa guest sasa hivi.
Babu. Unajua wenyewe wasema ukimwaga mboga watu wanamwaga ugali. Sawa sawa? Si ndio? Ukimwaga mboga watu wanamwaga ugali. Alafu hapa mjini ukisema umnyenyekee mtu muda wote ambaye ulikuwa unamheshimu utafeli babu. Hata bosi wako usimnyenyekee hivyo. Maana yake bosi wako wewe ndio bosi. Wewe unafanya kazi. Wewe si uko hapa. Tunatafuta habari, watafuta njia tofauti. Ukishatoka hapo ndio kwa management yako, hiki tunakirusha, hapa tunakata, hapa tunafanya hivi, si ndio? Kwa hiyo kila mmoja hamheshimu mwenzake. Bosi hamheshimu mfanyakazi na mfanyakazi hamheshimu bosi. Bosi usiishi na mfanyakazi kwa sababu wewe umekuwa bosi. Kumbuka wewe unaitwa bosi kwa sababu ya wafanyakazi na anaitwa huyu mfanyakazi kwa sababu ya bosi. Ushaelewa hapo? Sasa dogo sasa hivi kavimba, kawa doni. Anafanya kile ambacho upande wa pili ulikuwa unafaa. Wewe utaja kumchukia?
Kuna maneno wanasema eti HARMONIZE kafilisika.
Kufilisika?
Ili hana hela siku hizi hivi nini?
Uliona cheki yake, uliingia akaunti yake? Uliingia akaunti yake? Sasa HARMONIZE eti uniambia HARMONIZE amefilisika. Hivi ndio maana narudi pale pale, tusifanywe mazwazwa au tusifanye machizi. Sasa wewe mwandishi nakuuliza wewe. Haya, HARMONIZE kafilisika.
Hayo ni maneno wanaongea watu wengine.
Narudi pale pale. Sasa hayo maneno nyie ndio ambao mnawakuzisha kwa mafansi, afu mafansi wanaamini ukweli. Umeelewa? Yaani kwa haraka haraka cha HARMONIZE amefilisika. Huyu atoka ni mpumbavu anayeongea hivyo. Ndio wale wenye wivu wa maendeleo. HARMONIZE kafilisika vipi? Kwani anamiliki nini? Anamiliki vitu gani vya thamani? Kwa sababu mtu amefilisika na vitu vyake vinapanguka. Si ndio? Lakini ana kila kitu ambacho, yani ana kila kitu ambacho cha kuitwa Konde Gang. Sawa? Anamiliki watu nyuma zaidi ya 40. Sawa? Management yote, mafans wote, studio yote, watu wasanii wake wote wanamwangalia nani?
Konde Boy.
Ambaye ni HARMONIZE. Mimi namjua HARMONIZE. Sawa? HARMONIZE. Umeelewa? HARMONIZE. Konde Gang HARMONIZE. Au sio bana? Nini sijui HARMONIZE. Umeelewa sijui? Ila blaza, twende mbele twende nyuma. Haya maisha. Afa maisha blaza tunapita. Sawa? Munde nioje hapa nimeshapita maisha mengi mdogo wangu. Umeelewa? Mpaka nakutana na wewe. Upo? Lakini siwezi kumnyanyasa mtu ambaye amenikosea. Aliyekukosea, sawa bana? Muite. Alafu kitu kingine kukaa kimya ni jibu tosha kwa mjinga. Ndio maana dogo, ongeni kimya, ongeni kimya. Ila nakuuliza wewe, HARMONIZE akisema akai kwenye media tap, nataka waandishi wa habari leo Serena na jambo langu. Mimi naamini waandishi wa habari wote wa Tanzania watakuwa pale. Umeelewa sijui? Lakini Hamo hana hiyo misingi hayo maisha. Kwanza anamheshimu blaza wake. Sawa? Blaza wake anamheshimu sana. Sawa? Na najua hata Diamond mwenyewe anamheshimu sana HARMONIZE. Na naamini hata HARMONIZE anamheshimu sana Blow. Hana tatizo naye. Ila wale sasa waliomzunguka blaza wana shida. Wao naamini kwa anachokifanya Blow anafurahia. Ila muda mwingine Blow sidhani kama anafurahia. Unaelewa sijui? Na hawezi kukaa kwenye media akaanza kuongea zaidi ya kuachana nayo tu haya mambo yapite na amekaa kimya. Huyo Diamond mambo yake yote anayofanya. Ushamwona anaongea ongea sana. Unaelewa sijui? Ushamwona HARMONIZE mambo yake anayofanya. Ushamwona anaongea Diamond? Kimziki kumzungumzia mtu. Mziki lazima mzungumzie mtu. Mziki lazima utukane, lakini sio matusi ya kwamba yani tusifane kwamba fansi atalielewa. Yani apate shida kulielewa. Umeelewa? Lakini sasa tunakoenda kuna vizazi vipya. Kuna watu sasa hivi wameelimika, wana elimu zao, wana degree zao, si ndio bana? Wanahitaji kusikiliza kitu ambacho kinaeleweka kwenye media au kwenye mziki wa Tanzania. Yaani mziki ukitoka, awe Mkenya, awe Mganda, awe Mnigeria, awe Mkameruni, awe Mghana, awe Mombasa, awe Mwingereza, awe Marekani, asikilize ile ngoma. Sasa wewe ngoma unaimba imba tu, mwisho wa siku hata Mburundi mwenyewe akija hapa Mkenya ukimwambia nyimbo ameimba mtu fulani anaona sio kweli bana. Ameimba nini sasa? Au sio bana? Sasa vile vitu Wawaachie hawa underground watukane ili wapate kiki watoke. Sio mastaa ambao umeshabeba jina, umeshabeba crew, una kila kitu, unategemewa na watu wazito. Sasa matusi ya nini? Imba mziki mzuri.
Muziki mzuri.
Mbona dogo huyu, au sio bana? Toka ametoka huko upande wa pili mpaka sasa hivi. Ushabana ametukana katika nyimbo zake. Anaimba ngoma ambazo wewe unasikiliza na mkeo, mtoto wako kwa sebuleni anasikiliza, hata ukiweka ofisini wateja na kila kitu kama hivi hapa VIP Executive Barber Shop. Mimi siwezi kuweka nyimbo za matusi. Naweka nyimbo ambazo zinajielewa, hata mtu unavyomnyoa anatikisa mguu. Sasa ukiweka matusi nini kinachoendelea? Tunaonekana sisi wote ndani wapumbavu, wajinga. Ndio maana tuna force kuweka ngoma ambazo zinaeleweka. Hata kama nisielewe mimi, mteja ataelewa. Sawa? Sio nielewe mimi afu mteja aelewe. Sasa maana yake nini hapo? Umeelewa sijui? Ndio maana kama hii ngoma. Harmonize katoa ngoma, katoa ile wapo, katoa sijui anajikosha, katoa sijui nini. Oh, msiko na matusi. Ngoma laini, nzuri, inaeleweka, inachezeka, au sio bana?
Inaeleweka. Yeah, bana bro, tumepiga story nyingi sana. Bana, nilikuwa nikipiga story na manager wa VIP Barber Shop hapa maeneo ya Feri Kivukoni. Ameongea vitu vingi sana kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize, nyimbo ambayo inajulikana kama Vibaya.
Vibaya. Na yani vibaya. Wanavyofanya wajomba ni vibaya. Mungu hataki, ni vibaya.
Bwana manager ameongea vitu vingi, unaweza ukaacha comment yako kwa vitu ambavyo amezungumza ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini pia usisite kuja VIP Barber Shop kupata huduma mbalimbali hapa, wanafanya huduma tofauti tofauti. Bwana, huduma gani nyingine ambazo unaweza ukazungumza ambazo zinafanyika?
Bana, hapa VIP Executive Barber Shop ni huduma za Kinyamwezi zinapatikana. Kwa sababu ile jengo kwanza tuna ofisi mbili. Kuna kunyoa kawaida, kuna scrub kawaida, afu na room VIP. Ukiingia huko Unyamwezini ni unyama tu. Yaani ukitoka huko ni unyama juu ya unyama. Umeelewa sijui? Kwa hiyo naomba wateja wote wa Kigamboni, wa Dar es Salaam, naomba mniunge mkono VIP Executive Barber Shop. Kuna huduma tofauti, naosha miguu, naosha mikono, nafanya scrub ya uso, massage ya mgongo, massage ya kichwa, nakata kucha za miguu. Kuna scrub za aina, kuna scrub aina tofauti tofauti, ziko scrub aina 12. Kuna ya mbao, kuna tango, kuna za nyanya, kuna za chumvi, kuna nini, kuna yani kuna vitu vyote vinavyopatikana Barber Shop. Kwa hiyo naomba mafans wote tukaribia hapa ndani tupate huduma bora na unanyoa salama bila tatizo lolote.
Bwana, ni saluni moja kubwa sana hapa Kigamboni, maeneo ya Feri. Ukivuka tu njia kama unaelekea Mji Mwema kidogo tu kutoka Feri, ipo mkono wa kushoto utakutana nayo.
Kwa Ndungulile hapo. Kwa mbunge wetu Ndungulile.
Ehe, mitaa kwa mbunge, jimbo la kwa mbunge.
Waziri wetu Ndungulile wa mawasiliano.
Hatari. Bonge moja ya saluni ambayo kweli ni VIP Barber Shop. Yaani ni VIP kweli kweli. Bro, asante sana kwa time yako mzee.
Shukrani. Tuko pamoja, one love.
Poa poa.